Mimi naitwa Felisa Bura, mbunge viti maalum mkoa wa Dodoma, na ni mjumbe wa kamati ya PAC ambayo imewasilisha ripoti yake leo bungeni. Na tumezungumzia mambo mengi, hasa ripoti yetu ilikuwa na mambo mengi kuhusu maeneo ambayo tuliona kuna ubadhirifu, na maeneo hayo yaliletwa na CAG mbele ya kamati. Na swala ambalo limezungumzwa sana na wabunge kwamba trilioni 1.5 ambazo zilionekana kwamba zimepotea na au matumizi yake haieleweki, tumelizungumza kwa ufafanuzi mzuri. Tarehe 24 mwezi huu mwezi wa kwanza tulikutana na CAG mwenyewe, na tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka huu tulikutana pia na ofisi ya Wizara ya Fedha na Mipango, na tulikutana na CAG mwenyewe, alikuwepo, BOT na TRA. Na baada ya ufafanuzi mzuri ikaonekana kwamba hizo fedha hazikupotea. Hizo fedha zipo, isipokuwa kulikuwa na adjustment ambayo ilitakiwa ionyeshwe CAG aione wakati wa kufanya ukaguzi. Lakini walipokuja kwetu, reconciliation hiyo, adjustment hiyo ilikwisha fanyika na hakuna fedha iliyoibiwa, kwa sababu sisi kama wajumbe wa kamati tuliuliza kama kuna fedha zilizoibiwa. Lakini mambo mengine ambayo tuliona, tumeona miradi ya maendeleo ambayo imefanywa na baadhi ya mashirika ya umma, miradi isiyo na tija, na miradi hiyo imeonyeshwa kwenye ripoti yetu. NSSF waliingia kwenye miradi ambayo haina tija, na sisi tumeileta mbele ya bunge ili bunge waamue, na maoni yetu tumeonyesha pale kwamba sasa serikali ichukue hatua. Tunaamini kwamba baadhi ya watumishi wa NSSF walikwisha chukuliwa hatua, lakini kuna maeneo kama polisi waliingia mradi na mwekezaji Mara World Corporation kwa ajili ya kujenga nyumba za polisi pale Oysterbay. Nyumba 353 bado hazijajengwa, ingawa kituo cha polisi kimejengwa. Kwa hiyo kuna mambo mengi kwenye ripoti yetu, lakini tumeishauri serikali kwamba wakichukua hatua madhubuti, hakika ubadhirifu hautakuwepo tena.
Kwa jina naitwa Hassan Elias Masala, ni mbunge wa kutoka Nachingwea, ni mjumbe wa PST. Kimsingi kama walivyotangulia kusema wabunge au wajumbe wenzangu wa kamati ya PAC, yako mambo mengi ambayo tumeyabaini na ambayo pia tumejaribu kutoa ushauri ndani ya bunge ili waweze kuchukua hatua. Kubwa ni hili ambalo limezungumziwa kuhusu 1.5 ambayo ilishakuja ndani ya kamati na sisi kama wajumbe tulishaipitia kwa kukaa pamoja na mkaguzi mkuu wa serikali, lakini pia tulipata nafasi ya kuhoji watu wa hazina juu ya nini ambacho kimejitokeza kupitia ile ripoti ambayo imetolewa. Kimsingi maelezo yameshatolewa, hakuna fedha yoyote ambayo imepotea isipokuwa tu kulikuwa na overrelease pesa ambayo kimsingi nayo imeshatolewa ufafanuzi kwa mujibu wa sheria kwamba msajili au CAG anayo mamlaka, nani watu wa PST wanayo mamlaka ya kutumia fedha hata kama wanakuwa wamevuka kiwango ambacho kimsingi kipo kwa mujibu wa kanuni. Lakini pia yako mambo mengine ambayo tumeyabaini ambayo nayo pia tumeyashauri. Yako masuala ya magari yale 700 ya polisi ambayo pia tumeshauri serikali ichukue hatua, lakini pia iko hoja ya NSSF ambayo nayo pia tumeona ni ishu kubwa sana juu ya matumizi mabaya ya ununuzi wa viwanja katika maeneo mbalimbali, lakini maeneo yote unagundua kwamba hayajaendelezwa. Kwa hiyo sisi tumeona ili kulinda fedha ya serikali, basi serikali ichukue hatua, kwanza kwa kuunda tume ndani ya bunge, tume ambayo itaenda sasa kutoa mapendekezo ya hatua gani zichukuliwe kwa wale wote ambao wameshiriki katika matumizi ya fedha za namna hii. Lakini pia tumepitia ripoti za shirika la umma la NDC, huko uwekezaji ambao unaonekana hauna tija, nayo pia kuna mapendekezo ambayo tumeyatoa kama ambavyo mmeyapitia. Kwa hiyo nitumie tu nafasi hii kutoa wito sasa kwa bunge, mara baada ya tunapokwenda kuhitimisha mjadala wa ripoti hii yetu, basi tunategemea kuona sasa hatua kali zitaenda kuchukuliwa kwa wale wote ambao watabainika kwamba hawakutenda au hawakusimamia vyema katika yale ambayo tumeyaazimia.
Kwa majina anaitwa Rashid Shangazi, ni mbunge wa jimbo la Mlalo Lushoto Tanga. Mimi ni mjumbe wa kamati ya PAC na leo kama ambavyo mmeona tumewasilisha ripoti yetu ya mwaka na tumewasilisha vizuri asubuhi, mwenyekiti wetu amesoma. Kuna mambo kadhaa ambayo yamejitokeza, lakini haswa nianze na hili swala la 1.5 trillion ambalo ndio lingekuwa swala ambalo lilikuwa inapotoshwa. Kimsingi kamati yetu sisi ndiyo ambayo inapaswa kuzungumza jambo hili, na ndio maana wakati wote mliona tulikuwa kimya, kwa sababu tulisubiri kwanza wakati mwafaka ufike, tukabidhiwe jukumu lile na Mheshimiwa Spika, lakini pia tupate ripoti ile ya uhakiki kutoka kwa CAG ambayo ameleta. Ametuletea taarifa ambayo iko wazi kwamba makusanyo Na matumizi yalikuwa yako sawa kabisa. Kwa hiyo mjadala wa swala ile ni kwamba ni kama rasmi vile tumeufunga. Lakini pia limejitokeza mambo ya ufisadi mkubwa sana katika jeshi la polisi, ambapo zaidi ya shilingi milioni 800 zimelipwa kwa ambazo ni resheni ya maaskari. Zilipaswa kuwa kama resheni za maaskari, hazikulipwa kwa maaskari na zimepotea katika mikono ya jeshi la polisi. Kwa hiyo umeona kabisa kwamba wachangiaji wengi wamemtaka waziri wa mambo ya ndani kuchukua hatua, kwa sababu wapo watu kadhaa wametajwa katika ile ripoti ambao wameshiriki katika ufisadi huu, kwamba sasa tunataka tuone wanakichukuliwa hatua. Lakini pia kuna eneo lingine ambalo ni katika mgodi wa makaa ya mawe kule Liganga na Ngaka. Tumeona kwamba kampuni ya Tancoal na kampuni zake tanzu ambazo ni wabia wetu kupitia shirika la NDC, kuna ufisadi mkubwa katika ule mradi kuanzia mkataba. Mkataba wenyewe tunaona kabisa kwamba hatupaswi kuwa na share ya 30% wakati ardhi na madini ni mali yetu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba serikali tumeelekeza kwamba ifanye uhakiki wa kina kuona namna gani tunaweza tukareview hii mikataba ili taifa lisiendelee kupoteza rasilimali. Lakini pia kuna maazimio ya huko nyuma ikiwemo miradi ya NSSF ambayo kuna miradi mingi ambayo iko hewani, haieleweki, hakuna upembuzi yakinifu uliofanyika, hakuna detail design ambayo imefanyika. Tumeona kwamba pia ni vyema serikali ikatizama eneo hili, na haswa tukizingatia kwamba sasa hivi mifuko imeunganishwa, ili huko tuendako hatutarajii mifuko yetu hii kuja kusumbua wakati wanachama wanahitaji mafao yao, halafu ionekane kwamba mifuko haina fedha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.